Wote, bali sema nazungumza katika ile kweli. Kwa hiyo unatakiwa uzungumze katika hiyo kweli. Na unapomwambia Mungu kweli ndio unapona. Mstari wa pili amesemaje? Hukumu yangu na itoke kwako, macho yako na yatazame mambo ya adili. Manake haiwezekani jirani yako akuhukumu. Haiwezekani shetani akuhukumu. Haiwezekani mapepo ya kuhukumu. Yatakuhukumu tu kwa sababu hujakaa vizuri na Yesu. Kwa hiyo ukikaa vizuri na Yesu, mapepo yanapita mbali na wewe. Ngoja niwaeleze jambo fulani katika maisha yangu. Mimi kisa cha kumwomba hata Yesu anipe usafiri wangu, niliona nawasumbua watu kwenye daladala. Sio, unaelewa? Nikiingia kwenye daladala, kama kuna mtu hajakaa vizuri kiroho, kunakuwa shida kwenye hiyo daladala. Nikienda kwa bahati mbaya nikakaa kwenye kiti ambacho pembeni yangu kuna mtu, awe mwanaume au mwanamke, ni kelele, ni shida. Nikasema hii mbona imekuwa taabu? Mungu nipe hata usafiri mwingine basi nisio mpatane na watu, nisio nawasumbua watu huku. Ndio kwanza akanipa pikipiki boxer. Baadaye akaja akaniambia ukiweza hii nitakupa tena na gari, akatupa magari. Umeona? Sasa nataka nikwambie hivi. Ukikaa vizuri, mapepo yanakujua, wachawi wanakujua, afu wanakuogopa. Kuna kiwango kifikia hawakusogelei. Labda wanafunzi wanaojifunza. Unajua wanafunzi wanajaribu kujaribu kila mahali. Hata wachawi wanafunzi wanajaribu kila mahali. Lakini wachawi waliokubua wale wanajua sasa ile ngoma pale haingiliki pale. Sasa nataka kwa msaada wa Kristo na Roho wake Mtakatifu na wewe ufikie viwango nilivyofika na hata ukizidi, mimi sina shida. Kwamba usionewe. Hukumu hiyo inatoka kwa Mungu. Kuna watu hapa kutoka kwenye koo tofauti na kabila tofauti. Kabila yetu sisi ukoo wetu yani haturuhusiwi kuwa hata na baskeli. Ukikariri hivyo ndio itakavyokuwa. Lakini unasema kama baba yako alikuwa na gari, wewe waza kuwa hata na ndege. Kama baba yako alikuwa na baskeli, wewe waza kuwa na zaidi na pikipiki, bajaji. Kama inawezekana. Kama kwenye ukoo wenu unaambiwa mwisho kuwa, yani mwisho huko, yani mwisho wa maisha yenu, yani darasa la 7, wewe kataa, wataenda mpaka vyuo vikuu. Sasa kuna jinsi ya kukaa hivyo. Ukimkubali Yesu kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yako, hakuna kitakachokushambulia. Kama inafika mahali unatembea, unaona mtu mbaya anakwenda kule mbele anabadilisha njia, yule jamaa hafai, moto. Tunakuwa hivyo. Sio kama natania. Sisi Mungu kwa mfano sura ya Mungu. Angalia mstari wa 3. Umenijaribu moyo wangu, umenijilia usiku, umenihakikisha usione neno, nimenuia kinywa changu kisikose. Maana yake ni kwamba huyu mtu amejihakiki kuwa mtu mzuri. Amejihakiki kuishi maisha yatakayompendeza Mungu. Sawa, tuko kwenye Zaburi ya 17 mstari huu wa 3. Sawa, tunaona hapa anaelezea kwamba hata usiku Mungu asikukute unafanya vitu vya kishetani. Asikukute usiku unafanya madogoli, unapunga punga madogoli. Asikukute usiku umekaa unakesha kuangalia football game. Asikute unakaa usiku unakesha kuangalia tamthilia au movie za kishetani. Akukute unatafakari neno la Mungu. Akukute unaimba tenzi ya rohoni. Akukute unamsifu. Asikute unapiga chang'aa. Si unajua piwa pombe. Asikute unakunywa lubisi. Asikute unakunywa mbege. Usiku akija akukute unasoma neno lake na kutafakari. Na kama unaweza kuwa unalala mapema, kwa mfano saa 3 umeshalala, saa 6 unaamka unaomba, au saa 7 unaamka unaomba, saa 8 unasoma neno la Mungu kama unaweza kusoma, alafu unaomba saa 9 unaomba na saa 10. Kuna wakati utasikia mtu anafyonya hata huko nje, unamharibia mambo yake. Yaani wachawi hizo saa ndio wanakuaga huko kazini. Sasa hivi kuna kombe si la dunia linachezwa huko, mimi sijui, nimeshasahau mambo ya sport, lakini nadhani ndio hicho. Watu wanakesha mpaka asubuhi. Sijui kazini wataenda saa ngapi. Ile ni madhabahu ya shetani. Nazungumza mpaka kesho, ni madhabahu ya shetani. Kukesha hata saa 1 kwa ajili ya Bwana watu hawawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe unakuja tu kanisani unaonekana mtakatifu, ukishatoka nje ya geti la kanisa wewe ni shetani. Hapana. Jihakikishie kwamba unataka kumuona Mungu kila mahali. Yaani kila mahali wakuone ni wa Yesu. Na nikuhakikishie hivi, kuna watu wanaishi maisha hapa Hayo maisha mnaishi sio ya kwenu. Kuna viwango ambavyo mnatakiwa muishi. Nitafika mahali nitakueleza muda ukiruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka hapa tukija siku nyingine tunakuta huyu mama mchungaji kaja na gari yake kapaki, akose pa kupaki na yeye. Yaani kila mtu aje na gari lake hapa. Mama Tobias, Mama Edi, Mama Angel, sio ni Angel. Na mama naye yule jirani yako naye wewe anakuja naye kwake. Yaani amekosa kosa bajaji. Na Bwana Yesu asifiwe. Zinapaki hapa. Na mimi si unaona mke wangu anaendesha gari, watoto wangu nimeshafundisha wanaendesha gari. Kwa hiyo yani tuwe hivyo. Magari sio anasa jamani. Sio anasa. Kwa nini wawe nao watu ambao wamekuja wametukuta hapa wanamiliki magari? Unajua ukienda kule Kariakoo, Wahindi ndio na magari. Sasa hivi na Wachina wanaanza kutupiga bao. China kuwa na gari ni muujiza, nakupa taarifa yako. Mchina kuwa na gari wamejifunzia Tanzania. Mimi nakwambia nawafahamu. Kule kule na mabasi ya serikali kila kitu. Yaani usafiri wao kuanzia asubuhi zinafukuzana baskeli. Sasa wanakuja hapa wananunua magari tu hapa hapo, wanajifunza magari hapa hapa. Alafu nasema magari ni anasa. Kuna watu wengine hapa wanakemea hata magari pepo. Sio kweli. Kuna ulokole ule wa kizamani, yaani maisha mazuri yako mbinguni. Kuna mahali nitasoma hilo andiko nitakufundisha ambalo watu wanadanganyana, si kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini usi mwezi wa 6 tukitaka hata mwisho wa mwezi wa 7 ukija hapa tunakuta hapo nje zimepaki hii ya nani, wanagombania. Bwana nani kapaki sehemu yangu? Bwana Yesu asifiwe. Na Tobias, kama hujamfundisha mkeo nitakushangaa. Mfundishe naye akanyage gia. Mimi nimemfundisha wa kwangu huyo hapa. Fundishe. Huyo hapa mama katoka nayo Mbezi mwenyewe sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana wetu nawafundisha wote, hakuna kukaa, hamna uzembe uzembe hapa. Siku unaumwa unaanza kunipigia simu, mchungaji njoo nisaidie kusukuma gari. Mimi siji. Mkeo anafanya nini hapo na watoto wako? Bwana Yesu asifiwe. Tena una vijana hapo wazuri tu. Sio wanaendesha boda boda tu. Gari. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio kama wanasema pokea gari, pokea si nichukua, hiyo sitaki. Mimi nakufundisha maarifa ya Mungu akuletee ambacho kitakuwa na nidhamu. Mstari wa 4. Nitarafu matendo ya wanadamu kwa neno la midomo yako. Nimejiepusha na njia za wenye jeuri. Mungu hataki jeuri. Midomo yenye jeuri haitaki. Kiburi. Ukiwa na kiburi Mungu akutajirishi, akupe mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukupa mafanikio kama una kiburi au jeuri. Kiburi ni kaburi, linaweza kuzika mambo yako mengi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Mimi magari kwangu sio muujiza. Nimekuta babangu ana gari, mama ana gari, wakiendesha tangu wakati huu. Kwa hiyo mimi kwangu gari sio kitu cha ajabu. Labda uniambie ndege. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5. Nyayo zangu zimeshikamana na njia zako, hatua zangu hazikuondoshwa. Je, nyayo zako zinaelekea wapi? Makaburini. Afadhali umepona, umesema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Je, nyayo zako zinaelekea kilabuni? Toroka uje, usiende huko. Kataa kwa jina la Yesu. Nyayo zako zisiambatane na umbea na masengenyo na mateto na ufukara na umaskini. Kataa kwa jina la Yesu. Usiniambie eti nimechelewa. Hakuna kuchelewa kwa Yesu. Ni swala la wakati tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajenga nyumba afu hujaweka hata rangi, hatujui na nyumba ina rangi ya matofali. Weka rangi. Maliza. Weka na geti. Mimi naambia mke wangu sasa hivi tunapambana tuweke geti. Ni mji wa kwanza tumeweka tujaweka geti. Nilikuwa naweka tu hivi basi naambia tunaanza kuweka geti. Hii ndio nyumba ya kwanza mimi kwenye maisha yangu kukaa bila geti huko kwetu. Lakini nasema uzio na geti. Usifunge sana gereza kama gereza mengine unafunga mpaka hata tujue ile nyumba iko inafananaje huko ndani. Ukivamiwa hata hatuwezi kukusaidia, tunakuta umeshakufa. Weka hata hewa inaingia bwana. Usijenge kama magereza. Okay, tuendelee. Anasema nyayo zangu zimeshikamana na njia zako. Nyayo zako. Yaani huyu ameamini kwamba amfuate Yesu Kristo katika maisha yake kivyote. E Mungu, nimekuita kwa maana utaitika, utege sikio lako ulisikie neno langu. Kwa hiyo ukiwa unaishi vizuri na kumpendeza Mungu, unasema nimemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi katika maisha yangu, utamwona Yesu ukimuita anakusikia. Sehemu nyingine anasema hata kabla hujamuita ameshakusikia. Wakati unaomba kabla hujafikisha maombi yako ameshajibu. Kwa Mungu anajua uhusiano wako naye. Useme umechelewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ndio mfano kwenye ukoo wenu. Unaweza kuwa mfano kwenye kabila lenu. Unaweza kuwa mfano kwenye taifa unaloishi. Unaweza kuwa mfano katika hii dunia, katika kufanikiwa kiroho na kimwili. Haleluya. Dhihirisha fadhili zako za ajabu, wewe waokoaye wanaokukimbilia kwa mkono wako wa kuume. Mstari wa ngapi huo? Wa 7. Dhihirisha. Maana yake Mungu ana uwezo wa kudhihirisha fadhili zake. A God can provide to you. Mungu anaweza kukufadhili mahitaji yako. Muda mfupi nilikuwa nimekaa nyumbani nimepumzika na tafakari hivi, nikakuta nina ndoto kubwa sana. Alafu naona maono makubwa sana mbele yangu. Nikisema hapa watu wataona mchungaji ana shida kichwani mwake. Lakini wacha makao nisiseme. Ila alafu nitakapoanza kuzidhihirisha zile ndoto au ile maono, ninakwambia unaona hii nilianza kuwaza wakati fulani, wakati fulani, wakati fulani, wakati fulani, na leo zinaishi. Kwa sababu ndoto na maono ambayo ni makubwa kuliko umri na elimu yako na utajiri wako ni ya Mungu. Na kama ni ya Mungu, ni yeye atakayekamilisha, sio wewe. Sababu tatizo la Afrika wengi wanaangalia mifukoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 12. Kama mfano wa simba atakaye kurarua, kama mwana simba aotaye katika maoteo yake. Ina maana wamejipanga hivyo ili kukurarua. Kama mfano wa simba atakaye kurarua, kama mwana simba aotaye katika maoteo yake. Hao watu waliokuzunguka kwa macho ya kawaida unaweza usiwaone, lakini kwa macho ya roho unaweza kuwaona. Kwa hiyo naomba Mungu akupe macho ya roho waone wamekuzunguka kwa ajili ya nia gani. Amen. Hata kama utaona wako wangapi na masilaha yao, wasikutishe. Tumefundishwa kwenye Efeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi 20 kuvaa nini? Silaha za Bwana. Unavaa zile silaha, alafu unaanza kushusha moto. Unaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu niongeze maarifa, nipe nguvu. Utaona. 13. E Bwana, usimame umkabili, umwinamishe kwa upanga wako, uniokoe nafsi na mtu mbaya. Kwa hiyo unapomwambia hivyo, Mungu anashuka, Yesu Kristo anakuja kukutetea na anakuokoa na yule mtu mbaya. E Bwana, kwa mkono wako uniokoe na watu wa dunia hii ambao fungu lao liko katika maisha haya, matumbo yao wayajaza kwa hazina yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona eh? Hii ni sala ujue. Unaitumia kwenye maombi yako, inafanya kazi. Ushiba wana uachie watoto wao akiba zao, bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Unapoamka unalitaja jina la Yesu, unalitukuza katika maisha yako kivyote, unakaribisha uwepo wake katika maisha. Haleluya. Kwa hiyo Mungu huwa anafanya. Kwa hiyo nilikuwa nasema nitakupa maandiko ya kuhusu ustawi machache kidogo leo, lakini kila nitakapopata nafasi nitakuwa nakupa ili akusaidie kuyang'ang'ania na kuyadai katika maisha yako. Waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 tu inayo. Waraka wa 3 wa Yohana sura 1 tu, anzia mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Umeokoka, umebatizwa maji mengi, umebatizwa kiasi gani, lakini unatakiwa ufanikiwe nini? Kama roho yako ifanikiwavyo na mambo yako yote yafanikiwe. Alafu uwe nini? Na afya yako. Hakuna malaria, hakuna kifadulo, hakuna ukimwi, hakuna kansa, hakuna saratani, hakuna utasa, hakuna ugumba, hakuna kuharibu mimba, hakuna roho ya chuma ulete. Sio mimi, hilo andiko limeandikwa hapo, ukilichukua kama lilivyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwenye Agano la Kale, Kumbukumbu ya Torati sura 28 mistari 14 ya kwanza. Haya ni maandiko ambayo nakupa ili nataka ukitoka hapa Nimesema tumepea leo tarehe ngapi? 17. Tukiwa tunaamini mpaka mwisho wa mwezi tuje na shuhuda hapa. Una mwingine akasikia kapata safari ya kwenda Zanzibar, sio ushaenda? Uende tu. Mwambie Yesu aende. Ajira zinatoka toka zinaanza kufunguka. Usikatae, nenda. Mwambie afu mwambie nikienda mshahara wa kwanza nitakaopata namtolea Bwana kwa ujasiri. Sasa mama akisema kuna nini pale tumaliza, mwambie tumekubaliana. Mshahara wa kwanza tukiupata tunamtolea Bwana. Amesema ni malimbuko, tulikuwa tumefungwa, tunafungua malisha. Mshahara wa pili sehemu ya 10 nampelekea Bwana. Unaelewa? Mimi nakufundisha maarifa ya kufanikiwa. Sikufundishi uchawi. Sitaki ukawa kumtegemea mtumishi, mtegemee Mungu. 28 Kumbukumbu ya Torati umeiona? 28:12. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Sauti ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake nikuagizao leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya nini? Ya mataifa yote. Sio taifa moja, mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote za kujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako, wa mifugo yako, maongeo ya ng'ombe wako na kondoo wako, kondoo zako. 5, litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga, hata kupikia cha kupika. Unaona hiyo? Hata chombo cha kukandia unga kama pengine hata mwingine huna, kaanze. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. 7, Bwana atawafanya adui zako wanukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja lakini watakimbia mbele yako kwa njia 7. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi yako pale Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani, si ndio? Hawa haijaandikwa hivyo jamani, watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa heri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri na nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua nchi yako kwa kazi kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe angalia hapo, nawe utakopesha mataifa mengi wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, na utakuwa juu tu wala hui chini, utakaposikiza maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizao leo hii kuangalia na kufanya. Usipogeuka katika maneno niwaamuru leo kwa lote, kwenda kushoto au kulia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka tuanze leo. Simama kwa miguu yako. Ukiweza vua viatu vyako, kanyaga hiyo ardhi. Chukua upako wa mahali hapa kwa jina la Yesu. Kanyaga hiyo ardhi. Alafu sema najiunganisha na nyumbani kwangu kwa imani. Mimi sikwambia uchukue udongo. Sema najiunganisha na madhabahu hii ya Bwana Yesu Kristo pale nyumbani kwangu. Nikikanyaga hii ardhi itasikia. Sema nimesikia sauti ya Bwana Mungu, Mungu wangu, Bwana wangu Yesu Kristo, niko tayari kwa msaada wa Roho Mtakatifu, kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote aniagizayo mimi. Sema jina lako, mimi naitwa Allista hapa leo, katika jina la Yesu. Leo tarehe 17 mwezi wa 6 2026, niko tayari sawa na neno la Bwana, Kumbukumbu la Torati sura 28 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 14, katika jina la Yesu. E Bwana, niko tayari leo. Bwana unitukuze juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zinijilie mimi Allista, sema jina lako, na kunipata. Nimeisikia sauti yako Bwana Mungu kutoka katika hii madhabahu yako. Nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa mjini, nitabarikiwa mashambani kuanzia leo. E ardhi, isemeshe hiyo nchi, sema ardhi nisikie. Sema na hiyo ardhi ishike, sema huku naikania wewe, sikia. Nimeahidiwa, nitabarikiwa, nitabarikiwa. Una masikio sikia. Nitabarikiwa kuanzia sasa, nitabarikiwa na uzao wangu, uzao wa tumbo langu, uzao wa nchi yangu, na uzao wa wanyama wangu wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wangu, hata kama huna sema nitakuwa na ng'ombe wa kisasa wa maziwa, na wadogo wa kondoo zangu, hata kama huna sema nitakuwa nao. Litabarikiwa Kapu langu na chombo changu cha kukandia unga, nitabarikiwa. Mimi Allista niingiapo nitabarikiwa na nitokapo. Bwana, kuanzia sasa wafanye adui zangu wainukao juu yangu Allista kupigwa mbele yangu. Watanitokea kwa njia moja, lakini kuanzia sasa watakimbia mbele yangu kwa njia saba. Bwana, amuru baraka ije juu yangu katika ghala zangu na mambo yote nitakayotia mkono wangu. Bwana, nibarikie katika nchi hii ya Lumumba, Kidimu, Mkombozi, Muheza, Kibaha mjini, mkoa wa Pwani, Tanzania, Afrika. Bwana Mungu wangu, Bwana niweke niwe taifa takatifu kwako kama ulivyoyapia. Niko tayari kushika maagizo ya Bwana Mungu wangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa msaada wa Roho Mtakatifu na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote, Amerika ya Kati, Amerika ya Kusini, Ulaya, Asia, Australia, Afrika, Antarctica, mabara yote ya duniani wataniona mimi Allista nimeitwa kwa jina la Bwana Yesu, nao watakuwa na hofu kwangu kuanzia leo. Bwana atanifanya niwe na wingi wa uweli katika uzao wa tumbo langu na uzao wa wanyama wangu wa mifugo na uzao wa nchi yangu ya Tanzania, katika nchi Bwana aliyowapia baba zangu kwamba atanipa. Bwana, kuanzia sasa funua hazina yako nzuri, nao ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yangu kwa wakati wake na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wangu Allista. Sikia nchi, e ardhi sikia, kuanzia leo sitakopa, bali nitakopesha mataifa mengi kwa jina la Yesu. Bwana atanifanya kuwa kichwa wala si mkia, mimi na mwenza wangu, mimi na watoto wangu, na tutakuwa juu tu wala hatui chini. Tuko tayari kuyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wetu anayetuagiza leo, kuyaangalia na kuyafanya. Hatutageuka, tutayatekeleza kuanzia sasa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nyanyuka, sema naenda, nitaenea. Simama, sema nitaenea pande zote za nchi katika jina la Yesu. Sikia na tamka sawa na Isaya 54, katika jina la Yesu. Mimi walisema ya kwamba mimi ni tasa, ninakataa ya kwamba mimi sio tasa. Nitaimba mimi niliye tasa.